Kuna ngoma zimetoka sasa hivi mbili. Kuna ngoma moja ya Benadi, Bwana Bempo. Kuna ngoma nyingine ya Marioo inaitwa Bia Tamu. Ni nyimbo ambazo zote zinasifia bia. Zinapotoka ngoma za aina hii kwa mfano katika jamii ambayo tuko nayo, nadhani impact yake ni nini tofauti na biashara?
Kuna watu wanafuata mkumbo. Kwa moja kati ya madhara ni hayo, mkumbo. Hasa anaposimama mtu mwenye nguvu akafanya kitu, ni rahisi watu kufuata mkumbo kwa sababu yeye ana nguvu. Kwa kuanzia watoto wenu, marafiki zenu na wote watafuata mkumbo kwa sababu hicho ndio mmeamua kuwapa, especially ninyi watu wa media.
Sisi tena.
Yeah, kwa sababu mmewapa nguvu. Wasanii wanapokuwa chini, wanaangalia mnapiga nyimbo gani. Mtu mwenye kipawa amekaa huko anaangalia TV, anaangalia kinachoruka sana, kipi kinaongelewa sana, kipi kinapewa nguvu, na yeye ndio analeta hicho. Huwezi kwenda kuuza maparachichi tu na unaona kila siku dukani watu wananunua maembe, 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 maembe. Unaanzaje kwenda kuvuna maparachichi ukauze sokoni? Definitely utachukua maembe upeleke, kwa sababu ndio hayo yanapewa nguvu, yanaongelewa. Nyinyi ndio mnatengeneza kiu.
Sisi tena.
Ninyi.
Sisi tena.
Wewe ndio unayetengeneza kiu ya mlaji.
Mimi tena.
Mtu akikaa hapa sasa hivi akakwambia nunua maji, nunua maji, maji ni mazuri kwa afya, asubuhi, mchana, jioni, akikwambia huo wimbo, I say unasahau kuhusu soda. Lakini akikaa akakwambia soda, ukinywa soda unaweuka, I say kwanza soda, yani soda tu kichwani. Umepiga nyimbo ya South Africa inayosifia pombe, kwani asitengeneze nyimbo ya kusifia pombe katika mapigo kama South Africa ili na wewe umpige?